Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Je, Karo, uko tayari kwa msimu mpya wa Shamba Shape Up?
Tony, niko tayari kabisa. Na msimu huu mada yetu ni kilimo biashara.
Ndiyo kabisa. Katika msimu huu tutawatembelea wakulima wetu tukiwapatia kitabu chetu cha rekodi cha Shamba Shape Up.
Naam, tunataka wakulima wetu watengeneze pesa zaidi wakitumia ukulima. Na hatua ya kwanza ni kuweka rekodi.
Na mimi napigia hatua ya kwanza kutafuta shamba letu la kwanza.
Haya basi, twende!
Wiki hii tuko kaunti ya Embu, sio mbali na mji wa Embu. Shamba lina ukubwa wa ekari 2 na liko kusini mwa mlima Kenya. Upande huu wa mlima mvua ni chache, hivyo kupata maji ya kutosha ni tatizo la kila mara. Maji hapa husambazwa na wachuuzi wa hapa.
Na hawa hapa wakulima wetu, Cecily Muchiri na mwanawe mkubwa Charles. Charles amemaliza masomo katika chuo cha kilimo na ana mawazo mazuri. Je, wanahitaji ushauri zaidi? Vizuri basi, twende tukajue.
Jambo Charles.
Nzuri sana.
Cecily, habari yako?
Mzuri sana.
Charles, tumewatembelea. Hebu tuoneshe shamba yenu.
Karibuni sana.
Japokuwa shamba halipati mvua ya kutosha, wakulima wetu bado wameweza kupanda aina mbalimbali ya mazao.
Hapa ndipo anakopanda mahindi.
Kuna mapapai
Na shukran kwa Charles na ubunifu wake. Mboga mboga kwenye gunia.
na kuna mifugo pia, wakiwemo nguruwe, na hata licha mvua kidogo kuna bwawa la samaki. Shamba maridadi kweli ama aje Karo?
Shamba iko sambamba.
Kitu ya kwanza kabisa ni kuwapatia kitabu cha kuweka rekodi. Unajua kuweka rekodi zako ni muhimu sana katika shamba. Unajua ile pesa zinaingia, zile pesa zinatoka nje, alafu ndio unaweza kujua kama shamba inakupatia faida yoyote. Bwana Charles, je, we kama mkulima chipukizi umeona faida yoyote kutokana na ukulima?
Sana. Kulima una faida mingi sana. Agriculture ni biashara tu kama nyingine.
Unajua Tony, vijana chipukizi kama hawa wanapatia wenzao motisha kuona kwamba unajua ukiingia kwa ukulima ni kazi kama kazi nyingine na inaweza kukupatia nini? Hela. Ina faida kubwa sana.
Hebu tupatie changamoto kidogo ambazo unakumbana nazo.
Shida kubwa katika ukulima ni kujenga, kununua chakula za kuwalisha mifugo wako.
Ile alafu kinanisumbua sana ni maji.
Lakini Shamba Shape Up tuko hapa na tumekuja na wataalam ili tuhakikisha kwamba mko shaped up kabisa.
Naam. Kwa hivyo ni muhimu tuanze kazi sasa hivi. Haya, tutaonana baadaye.
Haya, tutaonana baadaye. Haya.
Asante.
Hivyo hakuna muda wa kupoteza, tufunge hema na tuanze kazi.
Tony, uko tayari kwa kazi ngumu ya leo?
Bila shaka niko tayari kabisa Karo. Tunaenda kujua faida za ufugaji wa nguruwe.
Na yote yanahusiana na upanzi wa mahindi kwenye eneo kame. Kwanza nitaenda kupima hali ya udongo.
Na baada ya matokeo tutajua ni mbolea gani ambayo tutatumia katika shamba hili.
Sawa, baadaye.
Tuonane baadaye.
Na namuona mtaalamu wetu wa kwanza, Ian kutoka Cropnuts. Ameshafika. Ni wakati wa kujua kwa nini kufanyia udongo wako kipimo ni muhimu sana kwenye kupata mavuno mengi. Pengine ningemuuliza mama kwanza. Cecily, hii udongo yako imewahi kupimwa?
Sijawahi na sijaona uzuri wa kupimwa mimi.
Charles, unafikiria ni muhimu kwa udongo kufanyiwa utafiti?
Ni muhimu kupima mchanga wako ndo ujue madini yaliyomo na yenye shamba lako halina. Utajua mbolea utakayotumia kwa wingi na ile mbolea utakayotumia kwa uchache.
Aha. Ian, unaona Charles ana ustadi wa ukulima.
Naona ako na ustaalamu naona.
Cecily, mazao yamekuwa vipi? Mazuri au mabaya?
Wakati mvua inakuwa mzuri, Ndio mtu anapata mapato mazuri. Lakini mvua ikipungua unaweza pata ama ukose.
Umuhimu wa kupima mchanga. Ukipima tutakuelekeza ni mbolea ipi unafaa kutumia. Na sana sana ukitumia kama mbolea hii ya wanyama, ukitumia hiyo mbolea na ukitumia kiwango kizuri na ukiweka mbolea ambayo imeiva vizuri, itaweza kushikilia maji katika mchanga wako. Kwa hivyo hata mvua ikikuwa chache, ile ndogo imenyesha, mchanga itaweza kushikilia na utapata mavuno hata kama mvua itakosa. Ni ukweli. Wiki iliyopita nilikuwa hapa, mliniona, tulichukua mchanga kwa shamba lenu na tukaenda nayo. Tukaenda tukapima na leo tuko na matokeo. Mko tayari? Haya, acha nikupe Charles na Mama Charles muweze kuangalia. Na tukaona ni ukweli vile Mama Charles amekuwa akisema, amekuwa akipata mazao duni. Ama madini ambayo yanaitwa phosphorus ni madogo sana katika shamba lake. Na nikiuliza Charles, madini ya phosphorus yanasaidia mmea kivipi?
Yanasaidia mizizi ya mmea.
Ni ukweli.
Yeah.
Inasaidia mmea unapochipuka ukuwe na mizizi mingi, niweze na ikuwe na mizizi yenye nguvu ndio iweze kuchukua chakula kutoka kwenye ule udongo. Kwa hivyo ukiweka ama ukitatua hili shida la phosphorus, mazizi yako ya mimea yako itakuwa sawa na mapato yako yatafanya nini?
Itaongezeka tu.
Yataongezeka. Ni ukweli.
Kwa sasa tumejua shida yenye iko kwa mchanga ni madini ya phosphorus. So nitafanya nini ndo kuyaongezea kwa mchanga ama kwa udongo?
Kwa yale mawaidha utayaona katika ripoti yetu, utaona tumekupa njia na suluhisho ya kutatua hiyo shida katika hiyo sehemu ambayo inaleta shida.
Majibu ya kipimo cha udongo kutoka CropNuts ni ya kurasa 2. Ya kwanza ina majibu, kurasa ya pili ina mapendekezo.
Na uzuri tumekuambia ni fertilizer gani unayohitaji kutumia. Kuna fertilizer ya kampuni inayoitwa Mavuno. Fertilizer hii iko na kiwango kizuri cha phosphorus, iko na kiwango kizuri cha calcium. Kwa hivyo hutakuwa na shida yoyote katika mimea yako. Maeneo ambayo yana mchanga ambao uko acidic, inamaanisha yale madini ambayo yako kwa mchanga yameshikwa kwa jinsi ambayo mizizi haiwezi fanya nini? Haiwezi tumia yale madini. Tukianzia acidity sana sana inapatikananga yale maeneo ambayo yanapata mvua kwa wingi. Maeneo haya yanapata mvua kwa wingi, mvua hukuja na kuosha yale madini ambayo yako katika mchanga tayari. Na yakioshwa inamaanisha ule mchanga umeachwa bila madini, na hii ndo inayosababisha nini? Acidity.
Na kwa namna moja ama nyingine, kama shamba langu lingekuwa na hilo tatizo, ningelisuluhu aje?
Kweli. Shida ya acidity iko na suluhisho rahisi sana, na dawa yake ni kitu inaitwa lime. Na lime huwa ina kiwango cha juu cha nini? Cha calcium.
Ongeza jivu ndimu angalau wiki 2 kabla ya kupanda. Muda mrefu ndio bora. Inaweza kuchukua miezi 6 mpaka 12 kabla ya jivu ndimu kuchukuliwa kabisa ndani ya udongo. Utahitaji kuongeza angalau tani 1.2 za jivu ndimu kwa ekari ili kupunguza uchachu wa udongo kwa nukta 1 kama ilivyoelezwa kwenye ripoti ya kipimo cha udongo.
Kwa hivyo ukiweka ile calcium ama ile lime, shida ya acidity imefanya nini? Imetatuliwa. Kwa hivyo hiyo unaweza jua juu peke yake kwa kupima mchanga.
Unapopeleka udongo wako upimwe na kufuata kikamilifu mawaidha ambayo umepewa, utaweza kuongeza mapato, hivyo basi kuongeza fedha mfukoni. Wakulima wetu wanataka kupanda mahindi. Kwa vile tuna majibu ya kipimo cha udongo, tunahitaji mtaalamu ili kuhakikisha wakulima wetu wanachagua mbegu ambayo inaendana na eneo kame na wanapanda katika njia ambayo inahifadhi maji ya mvua kwa kiwango kikubwa. Hivyo, nimemwomba Kimani kutoka Seedco aje na kutupa ushauri. Mmekuwa mkipanda nini hapa?
Tumekuwa tukipanda mahindi na
Naam. Na mmekuwa mkipanda mahindi aina gani?
Duma 43.
Duma 43.
Duma 43 ni mbegu yetu, ni mbegu ya Seedco na ni mbegu mzuri sana ya area hii. Wakulima wengi wamekuwa ikitumia kwa sababu ina uwezo wa kustahimili kiangazi, pia inakomaa haraka sana kwa muda wa siku 90, miezi mitatu, hiyo mbegu ya Duma 43 inakuwa imekomaa na ina uwezo wa kukupea magunia 30 kwa ekari moja.
Mmekuwa mkipata mahindi kiasi gani? Mmekuwa mkivuna mahindi kiasi gani kwenye hili shamba lenu?
Ekari moja nimekuwa nikipata gunia kama 18 hadi 20.
Hiyo ni mzuri sana. Amejaribu kiasi, lakini pia Duma 43 iko na uwezo wa kuzalisha mpaka magunia 30 kwa ekari moja. Bado kuna nafasi ambayo imebakia ambayo anaweza kuongezea mazao yake. Mwanzo kabisa ningesema ya kwamba unapotayarisha shamba lako na katika sehemu kama hizi ambazo zina upungufu wa mvua, tunasema ya kwamba ni vizuri mkulima kuhakikisha ya kwamba anachimba jembe mbili chini, kuhakikisha ya kwamba ametayarisha mchanga kiasi ambayo inaweza kutosha mvua inaponyesha iweze kushika unyevu kiasi mzuri ambayo inaweza kuendelea kulisha mmea. Kwa sababu shida kubwa ambayo tumekuwa na wakulima, utakuta mkulima anachimba tu jembe moja na chini ya hiyo jembe moja kuna ile tunaita hard pan, ile mchanga sehemu ngumu ambayo mvua ikinyesha mchanga ni kidogo sana ambayo amechimba na inachukua maji kidogo sana, alafu ingine yenye inakuja haiwezi penya kwa hiyo sehemu ngumu, unakuta hiyo maji inapita tu.
Ile ngumu Ulimaji wa mara moja au ulimaji wa kawaida kutumia jembe hauvunji safu ngumu au hardpan, safu ya ardhi chini tu ya udongo wa juu. Kama safu ngumu haujavunjika, maji ya mvua hutiririka kabla hata ya kuingia kwenye mizizi ya mimea. Ulimaji wa ndani au double digging ni kulima sehemu moja mara mbili kutengeneza mashimo marefu, na hiyo huvunja safu ngumu na kuhakikisha kunaponyesha mazao yananufaika na maji yote. Lakini kitu gani kingine mkulima anapaswa kufanya?
Tunasema upande kabla mvua haijanyesha ndio uhakikishe ya kwamba ile mvua ya kwanza yenye itakuwa na maji kiasi mzuri itakuta mbegu yako ikiwa chini na mbegu yako itaanza kumea mara moja.
Sasa nikipanda mahindi na mvua ikae, haitaharibikia huko chini.
Tunasema ya kwamba unapofunika mbegu yako na mchanga usiweke juu sana na usiweke chini sana. Ukiweka chini sana itachukua muda mrefu kumea. Ukiweka juu sana, kukikuwa tu na kamvua kidogo yenye haina unyevu ya kutosha kufanya mbegu yako imee, mbegu yako itaharibika na badala ya kumea itapotelea kwa mchanga. Kwa hivyo ukiweka mchanga kiasi mzuri, mbegu yako haitaharibika.
Upandaji mkavu ni mbinu nzuri ya kuhakikisha mazao yanapata faida kubwa kutokana na mvua. Mbegu zinaweza pia kupandwa wiki kadhaa kabla ya mvua kunyesha. Lakini ni muhimu izikwe angalau sentimita 10 ndani ya udongo kuzuia mbegu kuota mapema sana kama kuna rasharasha tu za mvua. Tumeongea juu ya Duma 43 ambayo umesema ni nzuri ya kupanda kwa sehemu kama hii. Mbona Duma 43?
Kwa sababu ya uwezo wake wa kukomaa haraka na uwezo wake wa kustahimili kiangazi, hiyo ndio sababu inaifanya ikuwe ni mbegu mzuri sana ya area hii. Na pia tuko na ingine yenye tulitoa hivi hivi karibuni ambayo tunaita Sungura 301 ambayo pia inakomaa haraka sana kwa muda wa siku 75 ama miezi 2.5 kuanzia kupanda, na pia inaweza kustahimili kiangazi vizuri sana. Kwa hivyo mkulima akienda kwa duka akute hakuna Duma 43 haiko, sasa tumeleta mbegu ingine ambayo mkulima anaweza pia kupata na aende apande na kuwe na uhakikisho ya kwamba ataweza kupata mavuno mzuri, imuondolee njaa haraka sana.
Mbegu za Sungura 301 naweza zipata wapi?
Utaweza kupata kwa duka zote za kilimo, na pia tunasisitiza kwamba ni vizuri mkulima kununua mbegu kwa duka ambayo imeidhinishwa na KEPHIS.
Ikiwa unanunua kutoka Seedco, unarudishiwa pesa zako kama mvua haitanyesha. Angalia kadi ya dhamana ndani ya pakiti kwa taarifa zaidi. Vyema Tony, huo ulikuwa ushauri mzuri sana. Lakini kwenye hili shamba, Charles ndiyo mtaalamu wa kweli.
Ndio, na tukamuuliza basi atupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Ujumbe ambao ningetaka kuwapa wakulima wa eneo kama hizi ni kwamba watengeneze mashamba za mangunia. Shamba kama hili inaweza kuwa la faida, inanipa zao la kilo kuanza 7 hadi 10, ambapo ningehitaji shamba kubwa Hayo mapato ya kilo 7 hadi kilo 10. Shamba hili halihitaji maji mingi, natumia lita 20 kwa siku. Ikilinganisha wakati nimepanda kwa shamba la kawaida, nitahitaji lita 100 ama hata zaidi. Kwa hivyo ningetaka kuhimiza wakulima wenzangu wafuatilie mfano kama huu wa shamba langu hapa na itawafaidi zaidi.
Baada ya muda mchache,
Kuchagua mbolea sahihi
na faida za kuwa mfugaji wa nguruwe. Karibu tena
kwa Shamba Shape Up. Tunataka kujua kuhusu uchaguaji wa mbolea sahihi.
na faida za kufuga nguruwe. Bila kupoteza wakati,
Twende kazi. Tushafanya kipimo cha udongo, tumechagua mbegu gani ya mahindi na sasa ni muda wa kupanda. Kingine tunahitaji kujua kuhusu mbolea bora ya kutumia, na naona George tayari anafanya ulimaji wa mara mbili au double digging alivyoshauriwa na Seedco. Morris kutoka Mavuno amefika kwa wakati mwafaka kutusaidia.
Mkulima hapa mashuhuri kabisa.
Unaona ni mtaalam.
Kabisa, huyu hata ananifunza hapa. Na hapa naona hapa amekuja na ujanja fulani hapa. Ameshapima laini zake alafu akaekelea hapa. Unaona hizi pekelea hapa. Anaziekelea hizo ndio zinamuonyesha mahali hapa ambapo ataweza kulima.
Hebu tuambie umefanya nafasi namna gani?
Kutoka kwa hiyo line hadi nyingine unapima futi 75 that is. Alafu kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine inafaa kuwa 30 ama 35. Hapo inalingana na mbolea yenye iko kwa shamba lako.
Ah, hiyo ni sahihi.
Hapo. Sahihi kuongezea kwa sababu kama shamba lako ni fertile na liko na mbolea ya kutosha. Spacing unaweza fanya hiyo kuwe mdogo kidogo kwa sababu kuna mbolea ya kutosha kuweza kupatia hizo mimea chakula.
Ni muhimu kuvaa glavu.
Ni muhimu kabisa, unajikinga kutokana na hizi kemikali ambazo zinaweza kusumbua mkono. Alafu kwa kila shimo unaweka kifuniko ambacho kimejaa, kimoja tu kwa kila shimo. Alafu ukishaweka unafunika kidogo na mchanga, ndio maana fertilizer isikuje ipatane na mbegu,
Kwa nini fertilizer haifai kushikana na mbegu?
kwa sababu fertilizer inaposhikana iko na ule uwezo wa kuweza kuchoma kidogo hizo mbegu, na wakati ambapo umeshapanda utapata mbegu haitamea. Alafu ambapo tunafunikia kunafaa kuwa na mtu anakuja akiekelea mbegu. Sasa unaona vile tulikuwa nawaelezea, mbegu isikuje pamoja na mbolea.
Kama shamba iko na mbolea kidogo, bado utaweka mingi ama bado utapima hii kipimo moja tu?
Ikikuja kwa hiyo sasa inategemea na shamba. Kuna kitu ambapo unafanya kupima mchanga wako. Na hii shamba hapa lishapimwa. Sasa tuwajua kiwango kigani tunafaa kuwekelea ndani yake.
Ah, kazi nzuri. Haya basi twende tuzungumze mengi kuhusu mbolea ya Mavuno. Sawa, twende.
Sawa sawa.
Ah, Bwana Morris, naona umejiandaa kabisa.
Kabisa kabisa.
Ah, leo tuna bahati kweli, tuko na wataalamu wawili. Na nitaanza na wewe Bwana Charles. Umesomea kilimo.
Ndio.
Ungetaka kuhimiza wakulima watumie mbolea fertilizer kwa nini?
Mbolea hii inasaidia mmea kukua haraka na pia haidhuru mmea kwa namna yoyote ile.
Ni kweli Bwana Morris?
Ndio. Ikikuja kwa mbolea, mbolea kwanza inasaidia kuongezea madini yale ambayo yanapatikana katika udongo ili umeweze kukua haraka.
Kila mara tunapovuna tunaondoa virutubishi kutoka kwenye udongo na ni lazima viregeshwe. Mavuno wako na mbolea iliyo na virutubishi za kusaidia mimea yako imee vizuri. Kwa nini wakulima watumie mbolea hii ya Mavuno?
Mbolea ya Mavuno imetengenezwa kulingana na utafiti ambao tumefanya, ambapo mbolea imetengenezwa kulingana na michanga ya hapa Kenya. Kuongezea hapo, mbolea ya Mavuno inalenga kulingana na ambacho mimea ambayo unapanda. Kuna mbolea ya mahindi, kuna ya maharagwe, kuna ya mboga, kila kitu mbolea kulingana na kenye ambacho unalima.
Kwa nini mbolea hii imetengenezwa kulingana na mmea unaotarajiwa kukuzwa?
Kwa sababu ikikuja kwa hii mimea hii yote, kila mmea una mahitaji tofauti tofauti katika madini. Kuna kama mahindi kwa mfano, mahindi ambapo unavuna mahindi hapa juu. Ikikuja kwa viazi, unachimbua huku chini ndio ile uweze kupata mavuno yako. Ikikuja kwa mboga, unavuna matawi. Ndio maana kunatengenezwa fertilizer ambayo inalenga kila mmea. Alafu kuongezea hapo, katika mbolea ya Mavuno iko na madini 11 katika fertilizer moja. Hapo ndio nakuelezea kuna mambo kama ya nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, Na sulfur, na haya yote ni madini. Kuna madini yale yanahitajika kwa wingi na kuna yale yanahitajika kidogo na kuna yale yanahitajika kidogo zaidi.
Msimu uliopita ulikuwa umepanda zao gani?
Mahindi.
Haya, na mavuno yalikuwa namna gani?
Hayakuwa mabaya vile.
Ulipata kama magunia ngapi?
20 hivi.
20 kutoka kwa
Ekari moja.
Hapo ni vizuri. Na pia ukikuja kuongezea ukatumia Mavuno hapa, sasa Mavuno ina uwezo ya kuongezea mapato hayo by 30%.
Na mkulima atapataji wapi mbolea Mavuno Fertilizer?
Unaweza kuipata katika maduka ya Agrovet ambayo yaliyo karibu na wewe yote.
Mtaalamu wetu wa mwisho leo ni Ignatius kutoka Unga. George ameamua kufuga nguruwe. Nguruwe wanaweza kuwa biashara yenye faida wakifanyiwa kazi kwa usahihi. Hebu tuone Ignatius anafikiria nini. Bwana Ignatius, naona umefika hapa.
Yes, Bwana Tony.
Charles, hebu tuelezee ukulima wa nguruwe ulianza siku gani?
Mwaka huu mwanzo.
Hii ndio mara yako ya kwanza?
Kabisa.
Bwana Charles, ni nini ilikuhimiza uanze kulisha nguruwe ilhali kuna ukulima mwingine wa wanyama ambao ungefanya?
Naam. Nguruwe unapompa chakula anakuwa haraka ukilinganisha na wanyama wengine. Na pia faida yake iko juu kwa sababu unazifuga kwa muda mfupi na zinatoa pesa mingi.
Bwana mtaalamu, bila shaka umekagua kagua. Sasa umejionea yapi? Tuambie.
Kwanza ni vizuri umetengeneza nyumba ya nguruwe mbali na nyumba ya kuishi na mahali nguruwe watasumbuliwa na watu wakuja kukutembelea ama wageni. Pili, naona umeinua sakafu iko mahali juu. Maji ya mvua ikitoka huko juu ikipita iwezi ikaingia ndani ya nyumba ya nguruwe. Pia kuta umeacha ukute hewa safi inaweza ikaingia ndani ya nyumba. Umeweka mahali pa chakula, pa maji na mahali pazuri pa kupumzika. Pia paa, naona umeweka paa ngumu, maji ya mvua iwezi ikaingia ndani. Na pia hiyo paa naona imeegemea upande wa chini, kwa hivyo unakuta kukinyesha maji inaweza ikaenda chini.
Haya basi, tuzungumzie ni wapi tunaweza rekebisha.
Paa tunahimiza ukute imetoka mbele ya nyumba upande na upande, na pia ile upande ya nyuma ndio ukute ile wakati kuko na mvua maji yaingi ndani na kusumbua nguruwe hapo ndani. Naona hao nguruwe pia si wasafi kabisa, kwa hivyo hapo ningetamani aangalie. Shida ile iko ya uchafu ni kuwa hapo ndipo magonjwa yanaanza kutoka.
Nataraji kupanua ulishaji wa nguruwe na ndo nipate faida mingi. Naam.
Sisi kama kampani ya Unga tunataka kutembea na wewe katika hii safari. Tutakusaidia sana kwa kupatia lishe bora na umepata faida katika ufugaji wako.
Ununuaji wa lishe bora kwa ajili ya nguruwe ni uwekezaji ambao unalipa zaidi ukija kuuza, kwani wanakuwa kwa haraka sana. Unga wana mfumo maalum wa hatua tatu za ulishaji kuhakikisha nguruwe wanakuwa haraka na wenye uzito mzuri wa mwili na nyama bora. Je, hatua ya kwanza ni ipi?
Lishe ya kwanza ambayo tunatengeneza inaitwa Fugo Pig Pellets, ambayo inapaswa kupewa nguruwe baada ya siku 7 kuzaliwa hadi wiki 8. Nayo hii lishe naiona iko in form of pellets. Hii inasaidia tumbo ya nguruwe kuweza kukua haraka, ndio ukute ile wakati ataacha kunyonya mama amezoea kukula chakula ngumu, na pia inasaidia nguruwe kukua haraka. Lishe ya Fugo Creep Pellet inapaswa kupewa ikiwa kavu. Maji ni mzuri iwekwe iwe hapo kando. Tunahimiza nguruwe mdogo asipimiwe maji, ukute akitaka kukunywa maji yako pale.
Na hatua ya pili je?
Baada ya wiki 8 kuisha, tunahimiza ubadilishe polepole uweze kumpea nguruwe wako Fugo Sow and Weaner Meal. Unaona kuko na tofauti kati ya hiyo chakula na hii iko hapa. Kwa hivyo hiyo kwa kimombo tunaita mash. Sow and Weaner Meal inapaswa kupewa nguruwe baada ya wiki 8 mpaka afikishe kilo 60. Hii inasaidia nguruwe kukua haraka na ukute nguruwe ataweza kupata kilo za kutosha, na pia ile nyama ambayo atakuwa nayo ni mzuri na inapendeza ukipeleka nguruwe wako kwa soko.
Sasa utampa nguruwe namna gani lishe hii?
Tunahimiza Sow and Weaner Meal ichanganywe na maji kwa kila kilo 1 ya hiki chakula uweze kuchanganya na lita 1 ya maji ndio uweze kupea nguruwe akule.
Sawa, na hatua ya mwisho,
Nguruwe wako akifikisha kilo 60 unapaswa kubadilisha polepole, umpatie Fugo Pig Finisher Meal.
Na ni nini tofauti ya hii na hii?
Sow and Weaner Meal inasaidia nguruwe kukua haraka, lakini Pig Finisher Meal nayo inafanya aweke kilo, ndio ukimpeleka sokoni aweze kupatia faida.
Kiwango cha lishe hii
Pig Finisher Meal tunahimiza mkulima apee nguruwe kilo 2.5 za Pig Finisher Meal kila siku. Hii itaweza kufanya nguruwe akue haraka na akue tayari kwa muda kidogo wa miezi 6.
na inachanganywa na maji.
Ni ukweli unapaswa kuinyeusha na maji kama vile tumeona kwa Sow and Weaner, kwa kila kilo 1 unaweka sehemu moja, lita 1 ya maji. Tunasema ratio ya 1 kwa 1.
Na mkulima wetu akifuatilia hayo, matokeo itakuwa namna gani?
Nguruwe wake kwa muda wa miezi 6 ataweza kuwa amepata zaidi ya kilo 70.
Kwa ushauri huu wote, biashara ya George ya nguruwe itapanuka. Hivyo tumeamua kupanua banda la nguruwe na kufuata maboresho aliyopendekeza Ignatius. Nafasi zaidi kwa ajili ya nguruwe zaidi, sakafu yenye muinuko kurahisisha usafishaji, na paa kubwa kukinga kutokana na mvua na jua. Vyote tayari. Nafasi zaidi inamaanisha vyumba zaidi kwa ajili ya nguruwe, na ukitumia lishe ya nguruwe ya unga, basi tarajia faida kubwa.
Oh.
Karo. Kazi imeenda vizuri, mmefurahia?
Tangu mwingie nimesoma mambo mengi mengi sana. Na ile kitu imenifurahisha sana sana ni kujua hati ya kwamba udongo unafanyiwa utafiti, unaonekana vile umekaa na unaonekana kitu ambacho nitaongeza ama kitu ambacho sitaongezea.
Kwa leo nimesoma mengi sana, sana sana kuhusu nguruwe.
Aha, hivyo ni vyema kabisa.
Kwa hivyo Bwana Charles, tukirudi mara nyingine tutakuta nguruwe wengi.
Wengi kabisa na wanono.
Tukiangalia rekodi zenu zinaonyesha kwamba shamba linaendelea vizuri na muendelee hivyo hivyo kuweka rekodi. Rekodi ni muhimu, muhimu sana.
Na ili tuweze kutia mkazo jambo hilo, tutarudi tena na tuweze kujua hii rekodi yenu imefika wapi.
Haya basi. Kwa hivyo Karo,
Hapo basi kazi imekwisha. Tuonane tena kwenye shamba lingine.
lingine.